Wanamgambo wa Kipalestina huko Gaza wamefanya shambulio ambalo halijawahi kushuhudiwa kwa ukubwa wake katika miaka ya hivi karibuni. Tutaangalia baadhi ya video ambazo tumezithibitisha ili kuona jinsi tukio lilivyotokea. Shambulio lilianza mapema Jumamosi tarehe 7 Oktoba kwa safu kubwa ya makombora kurushwa kutoka Gaza hadi Israeli. Video hii ni kutoka katika tafrija ya jangwani iliyokuwa ikifanyika kusini mwa Israeli na unaweza kuona watu wakikimbia kwa hofu. Wanamgambo walifanikiwa kujipenyeza hadi Israeli, walikamata kifaru na kufanya mashambulio kwenye mpaka huo upande wa Israeli. Baadhi ya matukio katika shambulio hilo yalikuwa ya hali ya juu sana. Hizi ni picha za ndege zisizo na rubani kutoka Hamas ambazo zinaonyesha shambulio kwenye kituo cha silaha cha Israeli. Hamas wanasema zaidi ya mateka 50 wamechukuliwa huko Gaza. Jeshi la Israeli limethibitisha kuwa wanajeshi na raia wametekwa nyara. Mwanamke wa Israeli akivutwa kutoka nyuma ya gari aina ya Jeep kwa nywele zake na kuingizwa ndani. Anaonekana kapigwa vibaya, mikono yake imefungwa nyuma ya mgongo wake. Kama ilivyotazamiwa, majibu ya Israeli yamekuwa makali. Tumeona wakifanya mashambulio ya anga katika eneo lote, likiwemo hili ambapo waliangusha jengo la orofa 11. Walisema kuwa sehemu ya jengo hilo ilikuwa ikimilikiwa na redio ya Hamas.